Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko usafini bana, Mbosso Khan Mshedede bana, Muhindi wa Kusini kupitia ukurasa wake wa Insta bana, kwenye Insta story ameposti ujumbe ambao unasema ya kwamba ukiwa na mpenzi mmoja anakupa raha. Ukiwa na mpenzi mmoja anakupa raha. Imagine ukiwa na wapenzi wanne, hayo mafurahi yake sasa. Imagine ukiwa, yani kama ni mpenzi mmoja tu anakupa raha. Imagine ukiwa na wapenzi wanne, hayo mafuraha yake sasa. Mabata yake yani la wapenzi, yani kama ni mmoja tu anakupa raha hivyo, je, wanne itakuweje bana? Unaona, lakini wadau walikuja wakasema Mbosso nyoko zako wewe. Lakini huyu hapa mpaka raha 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 sana. Huyu alisema bana raha raha mpaka raha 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 sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ndio maana hamna wingi wa maneno furaha. Hamna wingi wa maneno, ni furaha tu. Hapo ni serious, hiyo ni serious. Lakini huyu hapa alikuja akasema mnadhani Diamond ni mjinga? Mnadhani Diamond ni mjinga? Si maana yake akawa na Zari, Hamisa, Kimnana na moja simtaji kwa wakati moko na mwingine hamtaji. Mnadhani Diamond ni mjinga? Akawa na Zari, Hamisa, Kimnana na mwingine hamtaji kwa wakati mmoja bana. Mbosso acha bangi. Huyu akamwambia Mbosso acha bangi na kukubali sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nimeanza kukusahau bro. Nimeanza kukusahau bro. Kumbe na wewe unataka kuwa kama Aslay au Lavalava. Huyu ameanza kukusahau. Just imagine. Huyu aliandika tu just imagine. Hebu fikiria jamani. Oya Jafe, mambo huku ni fire, huyu aliandika. Lakini huyu hapa alikuja jamani. Hakika ni itakuwa ni raha iliyopitiliza. Dini ya Kiislamu sio wajinga. Na aliyoandika Qur'ani ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini akubali tuoe wanawake wanne? Ni sababu anajua raha yake. Kitu pekee, aliendelea kusema, kitu pekee Mwenyezi Mungu alitotuumbia hapa duniani chenye furaha kuliko yote ni kukupa mwanamke, ni kukupa wanawake walio bora. Kitu pekee Mwenyezi Mungu alichotuachia hapa duniani chenye furaha kuliko yote ni kukupa wanawake walio bora wawe kama wasaidizi wako. Jambo linafurahisha sana. Hakika linafurahisha sana. Lakini huyu hapa pumbavu Mbosso, lakini umetisha sana sana, unyama mwingi. Lakini huyu hapa yanatisha kama mmoja anakupa furaha mwenzi akiwa na wanne anakupa furaha miezi 8. Yaani kama mmoja anakupa furaha mwezi mmoja, ukiwa na wanne watakupa furaha miezi 8. Kwa hiyo kama hakupi furaha ndani ya mwezi mmoja, ukiwa na wake wanne hautapata furaha miezi 8. Chagua upate mwenye furaha kukupa miezi 8 au ukae kimya. Haha, we sawa kabisa bana. Lakini imagine bangi sio kitu kizuri jamani. Punguza umalaya wewe mtoto. Lakini tembea, naona huyu hapa, tembea we dogo, acha kutupoteza, acha kutupoteza. Kama mmoja tu ananishinda, nikiwa nao wanne si ndo nitapasuka kuda deki. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Mbosso wewe, Mbosso wewe, Mbosso wewe, ulikuwa wapi zamani kusema haya? Unajua wadau kweli wanafurahi. Kuna watu wanaofurahi, kuna watu wanaosema hapana, mimi kwangu hii kwangu sio issue. Hii kwangu mimi sio issue, kwa sababu unakuwa ameshashindana tu kwa mpenzi mmoja. Sasa ukimwambia wapenzi tena wanne, da, inakuwa ni ngumu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Hakika ni furaha zaidi ya furaha. Hakika ni furaha zaidi ya furaha. Utaenjoy maisha mpaka basi. Kama mimi mjomba wangu, akasema kama mimi mjomba wangu ana wake sita. Alafu wanakaa sehemu moja. Ah, jamaa huyu jamaa. Alafu wanakaa sehemu moja. Yeye ana nyumba yake na wao kila wao wake sita wote wana nyumba zao. Kwa hiyo huwa anachagua leo anaweza kula hapa, kesho ukamkuta anatokea kwenye mlango wa kule. Kwa hiyo huwezi ukajua kalala wapi. Afu zeni siku nyingine huwa anaita mmoja mmoja kwenye nyumba yake. Huoni hiyo raha jamani? Mimi mwenyewe nafikiria kufata nyayo za mjomba wake. Yaani yeye mwenyewe anafikiria kufata nyayo za mjomba wake bana. J Square huyu bana. J Square huyu anajiita. Yeye anafikiria kufata nyayo za mjomba wake bana. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, vipi wewe? Mbosso Khan alivyosema bana ya kwamba ukiwa na mpenzi mmoja anakupa furaha. Imagine ukiwa na wapenzi wanne, hayo mafuraha yake sasa. Wewe unazungumziaje issue hiyo bana? Kama Mbosso Khan amesema ukiwa na mpenzi mmoja anakupa furaha, imagine ukiwa na wapenzi wanne wanakuwa hayo mafuraha yake vipi? Unafikiriaje hiyo swala? Hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.